Hii picha lazima itolewe mzuri. Shika hapo. Haya. Songeza hiyo kitu bwana. Haya, nikisema ODM tunasema tuko tayari. Ya pili tunasema tulinde ground. ODM. ODM. Asanteni sana. Asante. Linda ground. Sasa mtanikubalia vijana fire. Nataka mnisikize. Mimi naitwa Simba Arati. Ni gavana wa Kisii, vile vile deputy party leader wa chama cha ODM. Tumekuja leo hapa Busia kwa Mheshimiwa Otuoma kuona kama nyinyi watu wa Busia kweli hamjaondoka kwa chama. Nataka nyinyi wana kamera, nataka muone hao wangwana. Delegates, chama iko imara. Hebu weka kofia namna hii nione. Hiyo ODM ndio hiyo. Kitu cha pili, Mheshimiwa Party Leader, Biblia katika kitabu cha Exodus 17 kuanzia mlango wa 8 inasemekana kwamba Moses alienda kule milimani. Alipofika milimani kulikuwa na vita vya Waisraeli na Waamaleki. Baadaye akiinua mkono juu, vita inaendelea. Akiweka chini, Waisraeli wanapigwa. Baadaye Joshua na Noa, Aroni na Ur wakaleta kiti ya majiwe akakalia. Wakati Moses akiweka mkono juu, ikirudi chini wanashikilia. Wakapigana mpaka jua likaenda chini na Waisraeli wakashinda. Ile Kanani, ndugu yangu amesema hapa seneta, huu ndio wakati sisi kufika. Na sisi nataka niambie ndugu zetu wa UDA, ndio tumekubaliana tunakaa tuketi chini na wale wengine wote wako na fikra kama sisi. Sisi wana ODM tunasimamia vitu muhimu. Ya kwanza, haki za kibinadamu lazima tuangalie. Pili, mambo ya wizi wa mali ya umma hatuwezi kubali, corruption. Sisi wana ODM hiyo ndio tunasimamia. Na mwisho, baba alipolala, kabla hajalala kulikuwa na 10 point agenda. Na nataka nimshukuru Mheshimiwa William Ruto. Amekubali kwamba the 10 point agenda lazima siafikiwe hata kama tuko na mazungumzo na wao. Kwa hivyo wanabusia, huyu mzee Oburu tutasimama na yeye. Baba, unapokaa wewe jua kwamba vijana kama sisi na mimi nikiwa komanda wa pili wako, chama hiki tutasimamisha kuhakikishia kwamba kimekuwa na tumechukua uongozi. 2027 Lazima tutengeneze serikali tukiwa pamoja na vyama vingine ama sisi wenyewe. Tumekaa opposition kwa miaka nyingi bwana. Tumepigwa tear gas, watu wamekufa, maandamano yamefanyika. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba Kenya yetu iko katika mstari ulio sawa. Msiwe na wasiwasi. Sisi tukiwa na William, William akienda kando tunamwambia wacha kwenda kando. Hivi ndio tunasimama sisi kama wana ODM. Mtu mwingine akicheza tunamwambia hapana, ukicheza hata sisi tutaweza amua kwamba maandamano yaanze saa hii. Kwa hivyo msijali wale ndugu zetu wawili watatu katika chama cha ODM ambao wao wanaongea kwa sauti. Tunakubaliana chama iko na uhuru, lakini kubali matokeo ya uongozi wenu.
ama viongozi wenu. Nitawaita na tumeanza kuongea na wao, vijana wetu wale wote. Tunaketi na wao chini, huyo akiwa ni Sifuna wa kwanza, wa pili akiwa ni seneta wetu wa Busia ambaye hana shida yoyote, yuko safarini, angekuwa kwa hii mkutano wa Vihiga. Pia na vijana wengine kama ya kina Babu Owino, wote tunawaita tukalishe wao chini. Chama hiki kitasimama na lazima tutashinda. Kama tumepigana na serikali zote, sembuse sasa kushinda kura za 2027, lazima tushinde. Wacha nione kama ninyi mko tayari. Wana ODM mko tayari? Wana ODM mko tayari? Kule Kisii, watu wa Kisii wamesema kwamba nilete salamu zao hapo. Mmepokea? Wakati mwingine sisi hatucheki na ujinga. Lazima tuhakikishe kwamba nchi hii, vijana, wacha tuambiane ukweli, sisi tutahakikisha nchi yetu imesimama kwa hali na mali kuokoa watu wetu kutoka umaskini. Nataka nimalizie hapo kuwauliza nyote, nyote, ODM, ODM. Nataka niwaulize nyote kwa sababu party leader atatafungia, lakini nataka nimlete kwanza gavana wa hapa. Hapa watu ni wa two term. Hapa ni two term. Hebu nione mambo ya two term hapa Busia. Asanteni sana. Mheshimiwa Paul Otuoma, ambaye Paul ni jina kama langu kwa sababu mimi naitwa Paul Simba Arati, wengine hawajui. Na huyu jamaa anaitwa Paul Otuoma, ile ya katikati nyongeza. Kwa hivyo wewe, unajua wewe umekuwa waziri, umekuwa kila kitu. Mtakapoondoka sisi tutashikilia chama na lazima tutatengeneza pia serikali zijazo vile tunavyopenda. Nikubalie nichukue nafasi hii nione ni wangapi wanakaribisha gavana wa hapa Mheshimiwa Paul Otuoma akuje atuongeleshe. Haya mheshimiwa, haya DJ. Mheshimiwa Paul, kabla hujaongea, Mheshimiwa Paul, hao watu ni wachache bwana. Ukiamua utaweza, wakati umemaliza mkutano utaweza waita hapa watu wakuwe na mwaka mzuri mzuri ama namna gani? Kwa hivyo Mheshimiwa Paul, hii lazima tutashirikiana. Asanteni na Mungu akuwe na nyinyi.
Asante. Kabla ya gavana kuzungumza, ningewasihi mtulie, kwa sababu hii ni resolution.
Haya.